Nilikuwa nimetembea kwa constituency kidogo, vile mnaona iko vurugu imeendelea zaidi. I'm being told that people are here, some of them were ferried from elsewhere. I'm still thinking walitoka wapi, lakini I think the situation has been contained by police officers. Kitu ya kushangaza ni kwamba hii watu si maandamano wanafanya. Sasa wameanza kuharibu vitu ya watu, hata kwa hoteli yangu huku chini wameenda wamebomoa. Na sasa juzi nilikuwa nimeona watu wakiongea wakisema maandamano inatakikana kuwa ya amani, but hii maandamano si ya amani, na itafika wakati sasa sisi, including myself, I will have to defend my property. Siwezi kukubali vitu zangu nimejenga watu waanze kubomoa for no reason, because mimi sijaelewa ni kwa nini. So hatujui kwa sababu hata sisi tuko na watu kama hii ndio hii watu ya Azimio wanataka tu, kwa sababu wengine sisi tumeenda kuungana na serikali, hata sasa ndio waanze kuenda kutafuta mali zangu, hiyo siwezi kukubali. Nitatafuta watu because police officers who were there ni kama wa overwhelmed, watu walikuja wengi sana, na watu walijuaje hiyo hoteli ni yangu? Kwa hivyo huko mtu anataka kuleta maneno ya upuzi hapa, na hiyo siwezi kukubali. Sasa mimi nitatafuta vijana yangu kuanzia kesho, tupambane na hawa. Hata sasa sitaki polisi. Kama wanafikiri ati hao ndio wako na vijana, mimi naenda kutafuta vijana na mimi niko na hawa. Sasa kesho mimi nataka askari wote watoke kwa hiyo constituency, mimi ndili na hiyo watu, and I'm sure I will be able to contain them. Hii ni upuzi ya Azimio, kura ilipigwa, yule alishinda ni William Ruto, wacha wajue wafanye kazi. Hii maneno hiyo upuzi ya watu kuenda kila mahali kuanza kusema tunataka tufungue server. Sisi tunaenda kufungua server wapi kama raia? Kwanza unajua mimi nashangaa sana because the demands ya Raila Amolo Odinga is not adding up. That he cannot come and tell us that the server imekosa kufunguliwa alafu akuja hapa uanze kuharibu mali ya watu. Pale chini kwa ofisi yangu juzi walipiga mawe. Hiyo next hapo iko watu wameenda waka fundraise wakachukua vitu ya watu. Sasa hiyo ni maandamano ya aina gani? What does Raila want? Unajua mimi sijaelewa yeye anataka nini. Sasa yeye si aongoje 5 years itaisha. Kwa sababu yeye hii maneno ya kuanza kutuambia ati alishindwa kura. Sasa kama kwa mtu tulikuwa tunaenda uchaguzi every time, mtu ukishindwa sema unataka muende kusalamiana, it is not the way Kenyans, then why do we have elections? Wacha yeye aongoje miaka 5, lakini hii maneno ya maandamano enda awache, because nimegundua si maandamano anafanya. Ni maandamano gani unaona anafanya saa ile watu saa hii maduka imefungwa, watu wameshindwa kufungua biashara zao. Hiyo ndio maandamano kweli tunataka kusema? Hata ukiuliza raia saa hii watu wako hapa, they are very innocent people. Ile vijana unakuja hapa sijui wanatoka wapi, sijui kama ni watu ya hapa. Mimi sijaelewa kama ni watu ya hapa, then mimi sielewi wanataka nini. Sasa sisi tunalazimishwa tuendelee kukaa Azimio. Kwani tunakaa Azimio kufanya nini? Na wakati ya kura sisi tulifanyia Raila kampeni hapa akakosa kuchukua. Mimi mwenyewe nilikuwa mstari ya mbele kufanyia kampeni, hata nyinyi mnajua. Nikafanya akashindwa. Sasa kama ameshindwa, alafu anakuja hapa wanaanza kupea vijana pesa hivi, sijui ni Mungiki, sijui wanatoka wapi. Mimi bado siamini ya kwamba hii watu wanaleta vurugu hapa ni watu ya Nakuru Town West. Kwa sababu wanaleta wakipigania nini? Mimi sijaelewa, lakini kitu nataka kusema ni ya kwamba kwa sababu hii watu wanataka civil war, because I could see some people wameanza kusema wanataka kuandika leaflets, wanasema Wajaluo wahame Nakuru Town West. Hata sasa nimetoka kuongea na wengine nawaambia tusiende hiyo njia, kwa sababu si Wajaluo hao wamekuja kufanya hii maneno pengine. Sasa tukianza kusema Wajaluo wahame na hao pengine ni watupigia kura, hata kama hawakupigia mtu yoyote kura, bado sisi ni Wakenya. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga yeye awache hiyo upuzi yake ya kuambia watu ati anataka server ifunguliwe, mara sijui anataka sisi watu ya Jubilee tuendelee kukaa na nguvu Azimio. Si Azimio iliisha zaidi tulimaliza kura. Wawache sisi tufanye kazi, wote tumeshinda kura. Demonstration is never done by demolishing people's properties. Kama sasa wameenda hapa juzi wakaibia mama mwingine. Leo tangu asubuhi pale chini mahali inaitwa Jasho wameibia watu. Sasa hiyo ni maandamano ya aina gani? Siende huku waende waongee, sisi hatutaki hapa chini atuletee maneno hiyo yake ya kwanza kusema ati server ifunguliwe. Anaanza kusema hakushindwa kura. Kama alikuwa wapi kura yake ikiibiwa? Hata kama ikiibiwa alikuwa wapi? Si kila mtu alikuwa anachunga kura yake. Yeye alikuwa anachunga wapi? Si walielezana na Uhuru Kenyatta wakasema wako na system, wako na kila kitu. So kama walishindwa siku ile ndio watakuja kushinda William tena siku nyingine. Wawache William afanye miaka yake 10 na Rigathi afanye yake 10, miaka 20, alafu turudi uchaguzi. Hiyo ndio upuzi wanataka kufanyisha Wakenya hapa.
How can you describe the general situation of Nakuru Town West?
It is not good. You can see it cannot be good because you can see watu, unaona watu hata hawafanyi biashara. You can see all these people here. Watu hawafanyi biashara, it cannot be good. Lakini sasa hata hii Raila mnauliza, mimi nauliza yeye, wakati watu wanakosa kufanya biashara. Sasa hii ni maandamano kweli ya gharama ati vitu yameenda juu, na hii vitu walienda juu lini? Unajua ndio hata ndio nauliza watu kila siku. Hii vitu walienda juu lini? Wakati ilikuwa Jubilee tukiwa chama ile inaongoza, hizi vitu zilikuwa kwa ile bei. Raila walikuwa wanasalamiana na former president wakasema hakuna maneno. Sasa hii maneno imeanzia wapi? Hii ni hata nyinyi mkiangalia ni maandamano kweli ya vitu zimeenda juu. Hata tukiandamana tuharibu, si ndio tunaendelea kuharibu zaidi. Sasa watu wale wanafanya ajira yao wanapata kila siku hakuna, kwa sababu watu wameanza kufungiwa, watu wanakimbizwa kila mahali. Na mimi nataka kuambia watu ya Nakuru Town West, kama iko mtu ako hapa, unajua yule walikuwa wanachoma hapa na mnanyamaza, nyinyi ndio mtapata hasara, si mimi. Watu wasifikiri ati mimi hata ile wamebomoa pale chini ni pesa kidogo sana, nitaenda nitaweka hiyo vioo kesho. Hiyo vioo amebomoa ya nyumba yangu ni vitu kidogo sana, si mimi mtu sikosi pesa ya kwenda kuweka. Lakini hatuwezi kukubali mtu mmoja ati yeye akishindwa kila siku, yeye anakuja anaanza kulazimisha watu wa transport wakae na yeye. Hii hapana. Because hii this you can see Nakuru Town West is in a standstill now. Kutoka hapo ukienda kila mahali hakuna mahali imefunguliwa. Na sisi hatuwezi kubali namna hii. Hata nimeambia county commissioner kesa avae uniform tuanze kupita na yeye, watu watueleza tuambie shida ni nini, kwa sababu kuweka masufuria kwa kichwa haiwezi kufanya gharama ya vitu ende chini. Wapatie William Ruto nafasi, kwa sababu wao wenyewe ndio waliiba pesa. Ile pesa iliibiwa Kenya, ile pesa waliiba wa Kenya kutoka kwa Kenya, ndio hii pesa inatumika kuja kupatia the very Kenya, ndio waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, na nchi inaweza haribika. Msifikiri ati hata Uganda ama Sudan ilianza namna gani? When you hear people saying that iko Wajaluo hapa tunataka kufukuza, what does that mean? It means that hiyo Wajaluo sasa watu wa Kikuyu watajiami waanze kufukuza Wajaluo, Wakisii wajiami waanze kufukuza Wakisii. Sasa hiyo ndio tunataka tuende hiyo njia kweli? Eh? Hata nyinyi mkiuliza raia, hiyo ndio njia mnataka? Ati sasa nyinyi ndio mtaumia kwa sababu sasa watu hii wanachoma mko wapi? Hii moto ilikuwa inawekwa hapa, nyinyi naona mko hapa, ni nani aliweka? Si watu kutoka hapa wameweka. Sasa nyinyi mnaangalia namna hiyo mnafikiria in fact we can even leave tuseme waje hii Wajaluo waanze kupigwa, Wakisii waanze kupigwa, waanze kupigana wakati ndio mnataka hiyo. Hapana, hiyo hatuwezi kuenda na hiyo njia. County Commissioner avae uniform kesho tuanzie kupita. Na hii maneno nimesikia imeanzia kwa garages. We cannot allow to run a country. Sasa kama William Ruto alishinda Raila Amolo Odinga, shida yetu ni nini? Si tulipiga kura, kama ulipigia kura akashindwa na hakuchunga, hiyo ni ujinga yake, asanze kutuletea hapa. Sasa watu wakianza kupigana kweli, hiyo ni mzuri. Mnaonaje hata watu ya press? Sasa makosa kama yangu ni gani? Kwa sababu mimi nilishinda kura, yeye anataka niende kuandamana, niandamane nikisema nini na mimi nilishinda kura. Hiyo busi tusiletoa hapa Nakuru County kwanza, Nakuru Town West. Sisi tumesema tunafanya kazi pamoja. Ja hii nimetoka kuongea na governor wa Nakuru, yeye ni governor ya UDA. Ameita tunaenda kuongea kwa maslahi ya watu wote wa Nakuru Town West. Kwa nini kama anaongea na Susan Kihika, kwa nini yeye hawezi kuenda aongee kama alishindwa, anataka kwenda kuongea wapi? Sisi tunatokea wapi na hii maneno ya maandamano? Wacha tuwache maneno ya maandamano tafadhali, tusaidiane kwa sababu hii nchi ikiharibika haiwezi kuharibikia William Ruto peke yake, itaharibikia sisi sote. Uganda was in tatters because of these stupid things, watu wanapigana kila siku.
Sawa mhesh. Thank you.
Asante.
Thank you.
Lakini hata raia haya inatakana mtueleze.